Anawaza kwamba yani Mungu anataka uteseke kwanza. Unasikia unapoambiwa uweke Mungu kipaumbele, lazima uteseke, lazima upauke. Yani hivi haya mawigi unanunua na hujatoa sadaka. Sikiliza, Mungu anataka ununue mawigi, anataka utoe na sadaka, anataka na umpe mama yako na baba yako, anataka, sikiliza. Na utafanyaje hivi vitu? Kwa ukiri wa mdomo wako. Usisubiri, usiruhusu mawazo yako yakakwambia kwamba haiwezekani. Pengine ukiangalia fedha zako haiwezekani. Ukiangalia hela ulionayo inabidi uchague kati ya partnership au wigi, au kati ya partnership au gari. Sasa nikinunua gari hapa partnership hamna. Akili yako inakwambia hivyo. Lakini maandiko yanasema trust in the Lord with all your heart. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Huu ni mwezi wako wa utabiri. Kwa nini usitabiri kwamba nitanunua gari na nitapartner katika jina la Yesu? Nitafanya hichi na nitafanya hichi katika jina la Yesu. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu ana uwezo wa kukupa NEEMA YOTE. Sio neema nyingi, NEEMA YOTE, ili kwamba uwe na riziki za kila namna. Na sio tu hivyo, anasema kila siku, ili uzidi sana kwenye kila kazi njema, sio baadhi ya kazi njema.